Mtazamaji, wakati mechi inaendelea baina ya Minnesota United na Philadelphia Union ya ligi kuu ya Marekani, nataka kidogo nikwambie jambo ambalo nimelishuhudia ama nimepata uzoefu nalo. Sasa hivi asilimia kubwa ya watu wameshachukua chanjo, na hii imefanya sasa hata uvaaji wa barakoa hapa nchini Marekani, sasa hivi uvaaji wa barakoa umepungua. Hata zile sheria ambazo zilikuwa state mbalimbali zimeweka kwa ajili ya kuwafanya watu wavae barakoa, yani ni sheria sasa, magavana wamelegeza, na unaweza kuona watu wameingia uwanjani wanaangalia mbungi hili na bila hawajavaa barakoa, maisha yanaendelea. Na huu ni uwanja wa Allianz Field. Moja ya vitu ambavyo pia ni waelezeni ni kwamba watu mbali ya kuona burudani, lakini pia unaweza kuona wanapata mtoko, wanakula vyakula mbalimbali vipo, na hii tujifunze katika viwanja vyetu kuweka viburudisho namna hii, watu waweze mbali ya kuja kuona mpira, lakini uwe kama mtoko, mtu anatoka na familia yake anakuja kuangalia mpira, anapata burudani, lakini vile vile anapata chakula, anakutana na marafiki zake wana enjoy, yani ili mradi ni raha. Unaweza kuona ni raha. Natamani na viwanja vyetu pia raha kama hizi zingekuwepo. Tujifunze viwanja vyetu mbali ya kuwa na pichi nzuri pia, lakini tuwe na viburudisho kama viwanja vya wenzetu, na hii itavutia watu kwenda uwanjani. Mtu anakwenda uwanjani anaburudika na mbungi kama hili, lakini akitaka vyakula mbalimbali, migahawa unaweza kuiona hiyo hapo, anaburudika pia. Hii ni migahawa mbalimbali, wewe unajisevia. Unaweza kuona watu kama hivyo, mtu ameshachukua chakula chake amekuja hapa anajitilia tomato yake, anatafuta tishu yake, alimradi raha. Hii ni sehemu ya ukishachukua kama chips yako unakuja hapo unaweka, unachukua tomato yako, unachukua kama ni chili, basi ni raha. Ngoja nimpishe mtu achukue vitu hivyo. Kwa hiyo tujifunze na sisi angalau mpira hiyo ni sehemu ya mtoko, mtu anaenda na familia yake, anajua atakula, anajua ataburudika, ili mradi raha. Nisema hili kidogo angalau nilisogeze, kujifunza, wanasema ndo maisha. Wenzetu wametangulia na sisi tunafuatia, kazi iendelee.